Lakini ukiangalia IST nyingi zinakuwa na dashboard hapa katikati. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini IST na dashboard katikati. Well, sababu ya hii ni kuhakikisha dereva macho yake yanaangalia barabara. Unajua hii inakuwaga ni distraction sana dashboard inayokuwa hapa. Hii inahakikisha dereva unaangalia barabara, unaweza ukapiga kijicho pengine kuona speed. Lakini sababu kubwa ya kuweka dashboard katikati, kumbuka hii inaenda Marekani IST kama Xeon XA. Kwa hiyo hii inapunguza production cost kwa sababu Marekani wenyewe wanatumia left hand, Japan wanatumia right hand. Kwa hiyo hii maana yake ikienda Marekani wanachokifanya wenyewe ni kubadilisha tu hii speed inakaa hapa, RPM inakaa hapa, mchezo umeisha. Wanaweka steering hapa, mchezo umeisha. Lakini wangeweka dashboard hapa katikati, maana yake ulikuwa ukienda Marekani kwa sababu ni left hand, inabidi na watengeneze na dashboard ya left hand, inaongeza production cost. Kwa hiyo hapa Toyota bwana, wazee wa kukata cost. Kwa hiyo mara nyingi ukiona gari ambayo ina dashboard katikati, mara nyingi unakuta inakuwa exported kwenye nchi ambazo wanatumia left hand. Mwambie jirani yako kama alikuwa hajui, IST inaenda Marekani. Na ukiangalia hizo picha hapo utaona hiyo ni Xeon XA inakuwa na speed 200. Balaa zito sana. Hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa Toyota IST.
Presenting Roc TV, transform.